Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bana, CEO wa Konde Gang Music Harmonize naona kama anaendelea kufuata nyayo za Chris Brown. Anapozungumzia nyayo za Chris Brown, I mean kuwa na rekodi nyingi, kurekodi ngoma nyingi na kuwa nazo studio, lakini at the same time kuwa na uwezo wa kuzitoa anytime ambao unajisikia kutoa ngoma. Ukifuatilia career ya Chris Brown utagundua kwamba ana mixtape nyingi, ana collections kibao, lakini pia anaweza kutoa album anytime kwa sababu anarekodi sana kila siku, kila wakati anapopata nafasi ya kuwa studio anarekodi muziki. The same thing namuona Harmonize pia baada ya kutangaza kwamba Ijumaa ijayo atatoa kazi mpya, ukizingatia kwamba hivi karibuni tu ametoa video tatu mpya, right? Na zote zina trend kuanzia namba 1, namba 2 na namba 3. Anatoa tena kazi mpya Ijumaa ijayo kupitia IG yake alimtag Chopa pamoja na Jembe ni Jembe, anaambia mmesema Ijumaa inatoka ipi tena?
Huyo alikuwa ni meneja wake Kajala huyo.
Kajala I mean, yes.
Yeah.
So Kajala sasa hivi ndo anakuwa pia anatoa zile updates za release za Harmonize, right?
Mimi nataka nikuulize, ni sawa hiyo kwa Harmonize kutokuwapa mashabiki zake taarifa na kutumia meneja wake tu?
No. Kwa manager ndio, kwa sababu ana manage mziki wa Harmonize, ana manage pia maisha yake, umeshanielewa? Anaweza kaa pia ana manage masuala yake ya pesa financially, anaweza kaa ana manage vitu vingi. Hatujui so far ni vitu gani anavisimamia Kajala kwenye maisha ya nje ya mziki na ndani ya mziki ya Harmonize, umeshanielewa?
Kwa asilimia 90 kweli.
Kwa sababu nje ya mziki ni mchumba wake, ndani ya mziki ni manager, umeshanielewa?
Meneja wake.
So atakuwa na majukumu mengi sana kwenye maisha ya Harmonize. So yeye kutoa hii update kwamba ngoma mpya inakuja Ijumaa sio jambo baya, actually ndo kazi yake na anatakiwa afanye yeye, anatakiwa atoe updates kwamba msanii wangu anatoa kazi mpya. But tunabidi tumpe shout out Harmonize kwa sababu hili ni jambo zuri sana la kuweza kutoa nyimbo nyingi ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miezi kadhaa, kwa sababu ukizingatia kwamba sasa hivi wasanii ni wengi na kila ngoma inapotoka watu wanaisikiliza, wanaweza wakaichoka haraka, wanahitaji kitu kipya.
Zote zinafanya vizuri.
Yes, sana zote zikifanya vizuri, ina maana pia zinampa nafasi ya yeye kufanya show nyingi na zinamuingizia pia pesa kupitia digital platforms. So this is a very good idea. Hii ni strategy nzuri ambayo anaitumia Chris Brown sana.
Okay.
Anatoa ngoma nyingi. Kuna watu wanasema dau jamaa anatoa ngoma zake hata hazipromote kwa sababu anazo nyingi, anatoa tu na nyie mnaburudika, mnaangalia, anatengeneza mkwanja wake. So shout out to Harmonize.